Ujambo na habari mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli hii. Ikiwa ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, nikukaribishe twende tukaangalie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya leo. Kikubwa zaidi tunaenda kuangalia ni Job Ndugai aomba msamaha na Simba Sports Club ya mkaribisha msemaji wao mpya. Mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club arejea tena kikosini. Kwa habari nyingine nyingi usikose kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu naomba uwe nami kutoka mwanzo mwa kipindi hichi mpaka mwisho, na moja kwa moja twende tukaanze kuangalia kurasa za gazeti moja baada ya jingine, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Sport Extra. Sport Extra, habari kubwa inasema kuwa mashine mbili za tua Simba, Pablo sasa atangaza vita. Akati habari picha ikimuonesha kiungo wa zamani wa Simba Sports Club, hapa tunamzungumzia Sharaf Eldin Shiboub ambaye hivi sasa amerejea tena Simba Sports Club kwa ajili ya majaribio, na mechi ambazo watafanyiwa majaribio ni zile za Kombe la Mapinduzi. Na hapo jana Shiboub aliweza kuonekana katika mazoezi ya Simba Sports Club, lakini Shiboub hakuwa peke yake, aliongozana na mchezaji mwingine kutoka Ivory Coast ambao unaambiwa hao wote wapo kwa majaribio pale Simba Sports Club, na kama viwango vyao vitamridhisha kocha, Pablo anaweza kuwabakiza pale pale Simba Sports Club. Akati habari nyingine ikisema kuwa Yanga Saido wafikia hapa, akati habari picha ikimuonesha mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Saido Ntibazonkiza. Na habari nyingine inasema kuwa kiungo Mzambia na kuja Simba ahidi kufanya makubwa. Akati habari nyingine ikisema kuwa Nabi awavaa mabosi Yanga. Akati habari nyingine ikisema kuwa kocha AC Vita Mayele atafunga sana. Na habari nyingine inasema kuwa Pablo ashusha fulu mziki Mapinduzi Cup. Na habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa michezo unasema kuwa Ahmed Ally mrithi wa Manara Simba Sports Club. Ahmed Ally arisi kiti cha Manara Simba Sports Club. Karibu Ahmed Ally Simba Sports Club. Huyu alikuwa mtangazaji wa Azam TV Ahmed Ally. Hapo jana Simba Sports Club imeweza kumtambulisha kama ndiye msemaji wao mpya. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Pablo tunakwenda Mapinduzi na kikosi kamili kuchukua kombe, Yakuba aanza mazoezi Yanga. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa Ndugai amuomba radhi Rais Samia. Hii ni hapo jana spika wa bunge Job Ndugai aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kumuomba radhi Mama Samia Suluhu Hassan juu ya kauli ambayo iliweza kuzua taharuki ile ya kusema kuwa nchi itapigwa mnada. Na habari nyingine inasema kuwa Rais Samia atoa pole ajali iliyoua 14 Mtwara. Na gazeti jingine la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Simba yafanya kufuru Kombe la Mapinduzi. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Ndugai amuomba radhi Rais Samia. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma linasema kuwa Pablo sasa alitaka kombe la Mapinduzi. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Ndugai nimekosa mimi. Na habari nyingine inasema kuwa Scania iliyoua 14 kwenye unyago, vifo vitatu vya zua taharuki. Scania ilivyoua 14 kwenye unyago, vifo vitatu vya zua taharuki. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo linasema kuwa Yanga moto ligi kuu bara. Na habari nyingine inasema kuwa Simba yatua Zanzibar kibabe. Hapo jana klabu ya Simba imeweza kutua visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki Kombe la Mapinduzi.
Na habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa Ndugai amuomba radhi Rais Samia. Wakati habari nyingine ikisema kuwa 14 wafa ajalini sherehe ya unyago, Samia awalilia. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa imeandika kuwa Ahmed Ali afisa habari mpya Simba Sports Club. Huyu ni mtangazaji wa zamani wa Azam TV na Star TV ambaye hivi sasa amekuwa ni msemaji mpya ama afisa habari mpya wa klabu ya Simba. Waliweza kumtangaza hapo jana majira ya saa 4 kamili asubuhi kupitia Simba App na baadaye akaweza kuzungumza mwenyewe kupitia mtandao wa YouTube wa Simba Sports Club. Na habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Ndugai nimekosa, naomba unisamehe. Wakati habari nyingine ikisema kuwa lori la ua 14 la jeruhi 22, Samia awalilia. Gazeti la Jamhuri upande wa michezo limeandika kuwa tutaanza kumshangaza Salumu Abubakari Sure Boy. Tutaanza kumshangaa Salumu Abubakari Sure Boy. Wakati habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele kabisa limesema kuwa waziri mkuu anena TAKUKURU wambambikia kesi mwandishi, demokrasia ilivyoletwa na NATO Libya. Demokrasia ilivyoletwa na NATO Libya. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Job Ndugai atuliza hali ya hewa. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Pablo, Simba hii unapigwa nyingi, ashusha mwa Ivory Coast Msenego, Lwanga arejea, Nabi amchomoa Mukoko Simba, Msheli amtega kocha kikosi cha tua Zanzibar kibabe. Msheli amtega kocha kikosi cha tua Zanzibar kibabe. Mtoko wa Rangnick huu hapa. Mpenzi mfuatiliaji, kama bado haujawa familia na channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na kama bado haujanifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, tafadhali usisite kunifuata pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter nikiwa natumia kote majina ya Wala TZ 28. Na kama bado haujawa familia, tafadhali haujachelewa sana, kwani habari bado zipo kede kede. Subscribe na usisahau ku turn on notification. Niseme asante na nikutakie siku.